Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu waliowaridhia. Pendwa mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo, na tukiwa tuna mwendelezo wa masomo ya utoaji, uwakili. Nasoma kama ilivyoandikwa kwa kitabu cha Isaya sura ile ya 55 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuidharisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mtu alaye chakula na mtu apandaye mbegu. Pendwa mtazamaji wangu, katika kila kitu ambacho Mungu anakupa, katika kila fedha ambayo Mungu anakupa mikononi mwako, ndani yake kuna mkate na mbegu. Kwa kuna fedha Mungu anapokupa huo mshahara, hajakupa uwe chakula chote. Ndani ya huo mshahara kuna mbegu na kuna chakula. Tatizo la watu wengi wanakosea, anachukua mbegu na chakula, anakula vyote. Mungu anapokupa mshahara kuna 10% inayoitwa zaka, kiwango kidogo. Na kwa taarifa yako, hata kama unatoa zaka zote, wewe bado hujawa mtoaji. Yaani toa zaka zote, wewe hujaanza kuwa mtoaji, ni mlipaji. Zaka inalipwa. Yesu aliwaambia Mafarisayo, mnalipa zaka, kwa sababu zaka ni kiwango kidogo cha kumtolea Mungu. Mungu angetamani utoe zaidi. Mwanzo ni zaka. Kwa kama unalipa zaka ni kiwango kidogo sana cha kumtolea Mungu. Lakini wewe mwenzangu, hata hiyo tu bado unaipiga. Kwa kama unaipiga zaka ni sawasawa umechukua chungwa, umelichukua chungwa, umekula na maganda, umekula na mbegu zake. Sijui kama utaenjoy. Parachichi, umenunua parachichi, unachukua parachichi unakula na mbegu yake, utaharisha. Na ndio maana wengi mmekuwa na matumbo ya kuharisha. Uchumi haueleweki, fedha inakuja inapitiliza, ni kuharisha. Umekula chakula na mbegu. Ulipaswa kabla ya kutumia uchukue zaka ya Mungu uipeleke, ndo mbegu. Mungu anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya! Kwa unapokumbuka kutoa mbegu.